Halmashauri ya Bagamoyo iko kinaweza kuwa chanzo chake kikubwa na kizuri. Kwa halmashauri yetu itakuwa na chanzo cha uhakika cha miaka na miaka. Samaki wako katika wizara yangu ya mifugo na uvuvi. Tazungumza na waziri na katibu mkuu na wote tunaohusika ili tuweze kukamilisha jambo hili. Kwa wana kikundi cha Kaole Sea Cucumber, tunatoa pongezi na shukrani kwenu kikundi cha Kaole wafuga majongoo ya bahari. Hongereni sana. Lakini pwani hii si kitu kigeni. Haya majongoo bahari yalikuweko miaka mingi sana. Ilikuwa biashara kubwa. Lakini watu wakavuna sana, ikafika mahala yakapotea. Sasa hii ni fursa kubwa ya uchumi. Na ninyi watu wa Kaole hapa mmekuwa wa kwanza kuthibitisha kwamba hii ni fursa kubwa ya uchumi. Na mmethibitisha kwamba bei ya haya majongoo bahari ni kubwa, kwa sababu kilo moja ukikausha unaweza ukachukua labda haya wastani mangapi kama haya ya size hii 10 hadi 15. Haya, kwa maana kwamba kwa haya yaliyoko humu, haya bado machanga, lakini maana yake ukipata 10 hadi 15 yaliyokuwa size ya kuvunwa, maana yake tayari unakuwa umeshaipata kilo moja ambayo ni takriban shilingi 50,000. Kwa hivyo ni kitu cha kutuongezea kipato. Watu wanakwenda kuvua samaki, wanarudi, wanakuja kutafuta jambo lingine, wanakuja kutafuta jambo lingine la kuwaongezea kipato, mzunguko wa fedha. Sasa jamii yetu mara nyingi inakuwa na kipato duni kwa sababu ya kutegemea aina moja ya chanzo cha mapato. Kwenda kuvua na ukikosa siku hiyo au siku mbili tatu, upepo umepita mwingi, basi maana yake ni kwamba watu hawawezi kuwa na kipato chochote. Sasa shughuli za namna hii ambazo kwa kusema ukweli mahitaji ya haya majongoo bahari ni makubwa sana, bado mahitaji ni makubwa sana. Rai yangu sasa ni kuwawezesha kikundi hiki ili kuweza kuvuta na wengine waweze kuja kuwekeza katika uzalishaji. Maana hizi ni shughuli za uzalishaji. Tunataka hii pwani yetu yote itumike kwa shughuli za uzalishaji. Vijana na wakina mama, watu wazima pia vile vile waingie. Yaani watu wafike mahala wasiwe wanakaa tu wanasema kwamba mimi sina jambo la kufanya. Mambo ya kufanya hayakosekani, yako mengi. Ninatoa maagizo kwa mkurugenzi mtendaji wa kwanza. Mkurugenzi mtendaji, hawa wanahitaji pesa ya kuweza kuwezeshwa waweze kuongeza nguvu katika kazi zao, na ni biashara iko wazi, wala hela haipotei hapa. Kwa hiyo ile katika 10% njoo wasaidie kuhakikisha kwamba hawa wanapata mkopo. Inatoa maelekezo pia kwa watu wa Benki ya Kilimo. Njoeni sasa muone mambo hapa. Nataka ili shamba liwe ni shamba litembelewe na watu wengi waje kujifunza hapa.
Mradi huu wa ufugaji wa jongoo bahari, kitengo cha uvuvi kimekuwa kipo bega. Tutazidi kushirikiana nao na mapinduzi yataonekana, tunakuahidi kwa hilo.
Asante. Tu plan namna ya kulinda lile eneo, kwamba haya mambo mnayoyafanya mnafuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Na nikaona vijana wa eneo fulani wanafuga samaki, wanafuga samaki lakini wanafuga na kaa, na wakawa wanahojiwa, wanaeleza kwamba sisi hawa kaa kila wiki tunasafirisha kontena 2, 3 au 4 kwenda China, na ni makaa makubwa hivi, na kama wanapeleka China ina maana pesa nyingi wanapata kwa ajili hiyo, lakini ni kikundi kimoja. Kwa hiyo ningeomba sana vijana, hiyo ni fursa. Kuna bilioni 85.4. Maeneo ya bahari ni makubwa, mikoko iko mingi, maeneo mengi. Hamasisheni, kaanzisheni huo ufugaji. Kuna ufugaji wa kaa, kuna Ufugaji wa majongoo ambao kikundi hicho hicho kimesema wanafanya hivyo pia, na soko ni China.
Lakini vile vile tuwaongeze nguvu ili wapate uvunaji wa uhakika wa kutosha. Kwa hivyo nakuagiza bwana, wiki moja tu urudi hapa tena kukaa nao, kuona mpango wao, kuwaelekeza namna ya kuweza kulifikia hatua ya kupata hizi pesa. Mwani ameutaja Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, akitusisitiza watu watumie fursa ya bahari kufanya kilimo cha mwani, kufanya shughuli za ulimaji, ufugaji wa majongoo bahari, kunenepesha kaa, kunenepesha na kamba kochi kwa maana lobster. Yote ameyasema Mheshimiwa Rais.
Huu uzalishaji wa mwani tubadilike. Vijana kama wapo wanasikia, mwenyekiti wa kitongoji nafikiri unanisikia. Mheshimiwa Waziri amekuja na mambo mazuri sana. Sasa hivi itabidi vijana mbadilike katika uzalishaji wa mwani.